E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mambo aisee. Zuchu ameweza kutia neno Zuchu ameweza kutia neno kwenye hii vita ambayo imeweza kuibuliwa na Juma Lokole kwamba bwana Wolper na Mulky wako kwenye vita nzito kisa Isarito. Unaambiwa kuwa Wolper na Mulky wanamgombania Isarito na wote ameweza kuwapigia simu na wote ameweza kuongea nao. Sasa kilichotokea ni kwamba Mashalavu bwana ameingia pia kwenye hii vita ambako Juma Lokole wakati anampigia Mulky simu ambayo ilitumika ni ya Mashalavu. Sasa Mulky alikuwa ajui kuwa anarekodiwa, kwa akajimaliza kweli kweli, akaongea maneno mazito kwa Wolper kuhusu Mulky, kuhusu Isarito, akayamwaga kweli kweli bila kujua kuwa anarekodiwa. Sasa baadaye anakuja kujiona kwenye mitandao, kwa hivyo akajua aliyemchoma ni Mashalavu kwa sababu simu yake ndio iliyotumika. Mulky bwana akampigia simu Mashalavu akimtisha kweli kweli, akimwambia kuwa yeye bwana sasa hivi bwana yake apokee simu, ambapo Juma Lokole akasema bwana yake ambaye anadeti kwa sasa na Mulky ni Diarra wa Yanga. Mulky sasa hivi kashampiga chini Isarito, Isarito kabaki kwa Wolper. Sasa hivi unaambiwa Mulky yuko na Diarra yule wa Yanga. Sasa unaambiwa kuwa Mulky anasema kuwa yeye bwana yake sasa hivi apokee simu kutokana na hizo sauti ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na wakati simu ambayo ilitumika ni ya Mashalavu na Mulky alikuwa ajui kuwa anarekodiwa na Juma Lokole. Unaona bwana. Kwa hivyo akawa amepiga simu sasa Mulky kwa Mashalavu akitoa mikwara mizito kweli kweli, akidai kwamba endapo bwana yake akimwacha huyo Diarra basi Moziobo atamchukua, yani Mulky atamchukua Moziobo na Mashalavu atakosa, ili wakose wote. Sasa Zuchu bwana ametia neno kwenye haya mazungumzo ya Mashalavu na Mulky. Hebu nadhani tuyasikilize hapo.
Mulky.
Halo, we Masha, mbona mnafanya mambo ya kipumbavu kwa sababu gani? Yaani inakuwaje mnanipigia simu alafu mnaanza kunirekodi mimi naongea mambo ya kipumbavu kama haya?
Mi vitu mi sijakulikodi, sijakuwepo, mi sijakuwepo, sijakulikodi Mulky.
Hivi nyinyi mnajitambua kweli?
Mimi sijakuwepo.
Wewe usiniambie kwamba hujakuwepo na kati wewe ndio umenipigia kwenye simu yako Masha. Unaniambia vipi kwamba wewe haukuwepo?
Kumbe ni simu yangu ndio ilitumika.
Usiniambie yani Masha, usitake kujifanya wewe chizi. Unajua mimi chizi zaidi yako eh. Mimi nimechanganyikiwa Masha, usije ukanivuruga. Sasa hivi nampigia mwanangu simu apokei kwa sababu ya upumbavu wenu. Masha, mwanangu asipopokea simu na kuja kumchukua Moze juu juu au tuamini. Yaani huyo Moze huyo atakuwa bwanangu na kuhakikishia unanijua.
Baby, tusifikie huko. Yaani nakuomba kabisa kwa sababu no.
Tutafika. Tutafika kwa sababu mimi umenipigia simu, umeniambia yule msichana anaongea sijui vitu gani vitu gani, na mimi nikakujibuni. Kumbe nyinyi mnajifanya wajanja, mnaanza kunirekodi mambo ya kipumbavu. Kwanza mimi
Mulky, Juma si unamjua, Juma si unamjua mambo yake. Juma si unamjua mambo yake.
utanijua wewe na Juma wako, mimi hayanihusu mambo yako wewe na Juma mimi haya, lakini nakuambia hivi, bwana wangu asipopokea simu Masha, huyo Moze hautakaa umuone maisha yako yote.
Yaani
Sipendi usenge mimi.
Kama ambavyo tulikuwa kumsikiliza Mashalavu akaandika kwa Zuchu akaandika kwamba Mashalavu atuachie Moziobo wetu bwana jamani. Wenyewe ndo tunaye huyo huyo, akaweka emoji ya kulia. Huyo ni Zuchu. So anasema kuwa huyo Mulky bwana awaachie Moziobo wao maana na wao pia wako naye huyo huyo. By the way, Mashalavu na Zuchu ni marafiki sana. Mashalavu na Zuchu ni marafiki mno. Sasa manake hapa Zuchu anasema kuwa huyo Mulky bwana akae mbali kabisa, atuachie Moziobo wetu, mara bwana ndo tunaye huyo huyo. Kwenye reprise hapa kila mmoja amecheka. Huyu anasema dada vipi mtoto kalala? Huyu Shamira Mshangama akacheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba anasema Zuchu naendeleaje mtoto mzima? Watu hapa wanamuuliza Zuchu kuhusu mtoto. Huyu anasema Zuchu, ila wewe bwana naye una makusudi kweli kweli. Anasema Moziobo mwenyewe kwani anasemaje jamani? Kwa sababu kwamba Zuchu tuna mmoja mpenzi. Anasema Zuchu tena mmoja mpenzi. Anasema bibi nakupenda mpaka nahisi baridi.
In Zuchu's voice. Yeye anasema kwamba mjujuu wetu wa taifa kwamba mjujuu wetu wa taifa hajambo. Mjujuu ndo nani? Mjukuu. Yeye anasema kwamba Zuchu ndo tuna mmoja mpenzi huyo huyo. Anasema Zuchu nachoka mimi jamani. Huyu hapa anasema kwamba kuna watu wamevurugwa jamani. Zuchu yani tuna mmoja mpenzi. Anasema Zuchu, kumbe Zuchu nawe unafuatiliaga umbea, mtoto wetu kalala nini? Anasema Zuchu yani tuna mmoja mpenzi wenyewe ndo tunaye huyo huyo, mambo kuchiti hatuyawezi. Huyu anasema kwamba anasema ila Zuchu wewe ni mbea kweli kweli. Imebidi uingilie kati Zuchu, sio? Anasema kwamba Zuchu mama mtoto. Huyu anasema kwamba Zuchu ndio huyo huyo tunaye. Kwa sababu kwamba da Zuchu ni shushe. Kwa sababu kwamba Zuchu anabebwa. Kwa sababu kwamba wife wangu mtoto wa, kwamba wife wangu hapa, okay, hii ni wife yangu mtoto wa jambo, okay. Kesi ishakuwa deep. Za kwamba yani tuna mmoja mpenzi, kwa sababu kwamba na ndio tunayempenda mpenzi na ndo tunayempenda mpenzi. So hizo ni baadhi ya comment za watu replies hapa kwa Zuchu, baada ya Zuchu bwana kuwa amezungumza hivyo kwamba bwana huyo Mulky bwana tuachie muziobu wetu, maana ndo tunaye huyo huyo. Huu by the way ni mstari kutoka kwenye wimbo wa D Voice ambao kamshirikisha Zuchu, au sio?
We Mulky, huyu hapa kanyonyoa vipi, umemsikia? Hey.
Anasemaje?
Kasema yani yeye bwana anaye na bwana anatamba naye, bwana hamuachi. Alafu chunguza vizuri ndo utajua ukweli, asiongee vitu ambavyo yeye havijui. Kama yeye mtoto wa 2000, mtoto wa 2500, sisi mabibi, lakini achunguze vizuri atapata ukweli kwa ndugu zake hao wanaomzunguka.
Na hata muda wa kuchunguza pia.
Kwa kweli.
Mkubwa uboni kiutaka na upigia simu dakika 10 nyingi.
Unakuja kwa wakati.
Unakuja kwa wakati ninaotaka mimi. Sipangiwi masharti.
Kwa raha zako sasa.
Kwa raha zangu ninajiachia mimi.
Mimi siwezi, yani yeye sana kaongea vitu vingi sana.
Akasema mpaka bwana ajiangalie na akasema ujiangalie una nini? Una mapungufu gani?
Una mapungufu mpaka bwana kama anakukimbia ujue una mapungufu.
Yeye angekuwa hana mapungufu asingekuwa anapata talaka kwa kitu chake kidogo hicho. Kwa maana yeye ndo ana mapungufu mpaka akataka kuona na binafsi. Binafsi tuliotoka nao sisi miaka 90, yeye anakuja kufunga na ndoa.
Naogopa.
Ajijue tu kama yeye ndo ana mapungufu tena makubwa. Ana kazi ya kuvuliwa chupi na vitoto vidogo anavyoweza kuvizaa.
Na sasa hivi na umri huu saizi kweli kutembea na Isalito. Kwani yule Isalito ana miaka mingapi?
Eh?
Yule Isalito ana miaka mingapi? Maana tusimalize maneno.
Wa 95 sijui 90 na ngapi?
Bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule. Mtu wa Mbeya si unajua ngita mpaka baharini.
Kwa watu Insta wanamtafuta hadi lokole kwa wanasema hadi kwa wako kapelekwa.
Kwa wako kapelekwa ndio ile picha kapiga nayo.
Bwana wewe, Isalito kapeleka wanawake wangapi nyumbani kwao bwana wewe? Kwa Wolper gani bwana?
Hapo sasa mimi nimeshangaa.
Ingekuwa Wolper miaka hiyo ya 2000 kweli, Wolper wa sasa hivi 2 bila.
Mulky.
Huyo rafiki yangu namwamini.
Kweli.
Kaja.
Haya baby bwana.
Bwana atambe naye, asitambe naye, mwambieni hivi mimi mwenyewe nikitaka kukojoa muda wowote wakati wote saa yoyote.
Kweli ndio.
Atakavomtunza yeye mimi ndo ninaleta. Yaani mimi sina hata shida ya kupiga simu, naletewa kama upepo.
Yeye ndo namuonga, yeye ndo unakula.
Manake amesema yeye bwana kwanza
ni baba huko ampe Isalito, mimi nakula pambe, sina hata pressure.
Amesema si bwana umemfukuza, sio umemtolea nguo pale, nimesikia vibaya.
Kasema amemfukuza, ulimtolea nguo sijui Salito, una tabia kumfukuza.
Hajanikojoza sasa nisimfukuze kwa sababu gani?
Wewe Mulky, wewe Juma niache.
Okay, na bwana kukojozi, wewe umeona wapi maneno asoaso nyonya kikatoa maji?
We, we, we. Bwana bwana koma.
Wewe sasa.
Rekodi yenye wapumbavu hayo maneno.
Hamna aka. Wawa, wawa.